Nasuu. Nasuu. Nasuu mke wangu. Mbona hivyo?
Kuhusu nini?
Nashindwa kukuelewa.
Yaani wewe usichoelewa hapa ni kitu gani?
Sasa unatoka tokaje ndani? Na umeniacha pale nimekaa tu, mimi nasubiri uniandalie ili nijipange kwenda kazini. Wewe unatoka hapo hujaniaga pia vile vile. Vipi?
Kwa hiyo hiyo ndo sababu ya kunisimamisha mimi hapa. Hivi wewe Mbidu, labda nikuulize swali. Wewe ni mtoto mdogo ambaye hujiwezi, hujui a wala e. Wewe si ni mtu mzima wewe? Na ni mwanaume shababi vizuri tu. Huna mikono, hujui kupika, hujui gesi liko wapi, sufuria ziko wapi, maji yako wapi, kitu cha kupikia kiko wapi wewe? Hujui? Wewe. Yaani sitaki hizo habari zako hizo unazoniletea za kunikatisha. Hivi unajua ndipo naelekea wapi mimi?
Nasuu mke wangu. Hivi unajisikia na unajielewa maneno unayoongea? Au maneno ya kuniambia mimi mumeo?
Wewe nani? Mume. Mume si jina tu kama jina mengine. Hivi una akili timamu wewe baba wewe? Yaani kwanza Mungu wangu ushanichelewesha vya kutosha. Nilitakiwa niende Kariakoo mimi nikakate sare kwa ajili ya shule ya Mama Juma. Alafu mpaka sasa hivi una Mbidu. Labda nikwambie kitu ambacho sichokijua mume wangu. Ukitaka uendelee kunawiri, punguza punguza kunisumbua na kunifuatilia. Ila ukitaka uendelee kukongoloka, baba, endelea kunifuatilia. Rudi nyumbani, kila kitu kiko nyumbani. Kajiandalie mwenyewe.
Nasuu. Mke wangu mbona unakuwa hivyo? Jamani, huyu mwanamke ni mke wangu niliyemuoa kweli? I say. Kazi ninayo mwaka huu.
Vipi?
Safi, kwema?
Kwema. Mbona uonekana umepotea?
Yaani hilo swali hilo ukimuuliza hata mtoto mdogo atakucheka mwenzangu. Mimi nani asiyenijua katika mtaa? Yaani kuipiga, yaani yule jogo kaka. Watu kibao washaniona.
Kama kawaida yako.
Ai, sinaga jambo dogo mimi.
Hata mimi naona mambo si haba sasa hivi mwenzangu. Aya. Nilikuwa nakutafuta nikasema jamani huyu rafiki yangu, ndugu wangu, hata kama hatujashibana kihivyo, lakini nikikutana naye mwenzangu mzigo huu lazima niutue. Yaani siwezi kubeba mwenyewe. Kwa nini? Akati ni mwanamke mwenzangu, rafiki yangu, japo sio kihivyo, tunaonana tu juu juu.
Aya, nipe hiyo kaifa.
Kuna jambo nimelisikia ambalo sio zuri sana kwako na kwenye ndoa yako pia na kwenye maisha yako yani kiujumla. Nasuu, ndoa sio nguo. Kusema utaingia dukani muda ambao unautaka wewe utaivaa kama ulivyovaa hiki kijola. Ndoa sio nywele kwamba muda wote ukijisikia unaingia saluni unasuka kama ulivyosuka hivyo, umependeza, unatembea mtaani. Ndoa sio kiatu kwamba utaingia dukani utanunua muda wote unajisikia wewe utavaa. Ndoa ni kitu adimu dada. Kuna watu wanazeeka hawajaingia kwenye ndoa hata siku hii moja, lakini wewe umeipata ukiwa msichana hivyo, umeingia kwenye ndoa, rafiki yangu, unaichezea ndoa. Dada, utalia kilio cha mbwa. Siku ile mwanaume akisema kwamba bwana wewe mwanamke, mimi kuanzia leo sitaki, utalia Nasuu wewe. Afu kiangalia anapambana usiku na mchana kwa sababu yako, lakini unamdharau na mwana kama takataka tu. Yaani
Hey! Ha! Yaani unajua umenisimamisha nikajua bado utakuongea kitu cha maana. Ndo wewe ndo yangu mimi nakuhusu nini? Unamtaka? Unamtaka Mbidu? Hebu sikia nikwambie. Yaani kama umempenda mume wangu, umeelewa? Unaweza tu kusema bwana Nasuu, Na mimi nataka mume wangu nifanye nusra. Sijui unaelewa? Niwe tangalota mke wa pili au kama vipi naweza sasa nikatoka, Nikakuwa chamunyi katika ndoa hiyo na Mbidu. Si unampenda?
Hapana.
Nenda kwenye pointi. Sio unazunguka.
Hapana. Wewe, mimi sina shida na mume wako bwana wewe.
Bali
Mimi na shida na mume wako, alikwambia mimi na shida na mume wako ni nani? Kwani uko nje mpotea wanaume ama kutoka naye mpaka nje toka na mume wako? Ila mimi na shida, yani mimi na nia njema na ndoa yako. Mimi sina nia mbaya na ndoa yako. Eti mimi namtaka mume wako.
We dada. We dada. Wewe. Nadhani unakijua kichwa changu vizuri jinsi kilivyo. Yaani maruani yangu akishatibuka huko kichwani sielewi la mwazini wala la mnadi swala. Umeelewa? Alafu naomba unisikilize. Siku nyingine utakapoiona hii sura, tena iangalie vizuri, kaa nayo mbali. Ongea masuala ya shughuli, Ongea masuala ya vikundi, masuala yangu mimi na mme wangu. Kaa nayo mbali, la sivyo nitakupiga piga wewe. Wewe kuwa makini, pumbavu wewe.
Mwangalie sura mbaya kufa utaki. Ndio umeipata unaichezea. Subiri mwanaume siku atakavyoondoka kwenye maisha yako ndio utakapokujua nini thamani yake. Na ukija kuachwa, ukienda kucheka mpaka dunia nzima itajua. Wewe subiri.
Mambo. Yaani watu wengine bwana.
Mtu namsalimia itikii.
Jamani.
Kisa kaka na mwanaume. Kazi ipo.
Nana mpenzi wangu.
Ambie kipenzi cha roho yangu.
Ninachokupendea wewe. Unajua kujiongeza. Yaani unanifanya mpaka muda wote, hata muda wa kazi na kuwaza wewe.
Kweli.
Kweli nakwambia.
Hapo bado. Yaani mpaka umsahau yule kigago lako nyumbani.
Wewe mtoto wewe.
Nifanyaje ndo mimi?
Utaichomoa roho yangu mie.
Hapo bado. Mpaka niimiliki mkono na hiyo na hapo.
Wacha wewe. Ila nikwambie kitu kimoja. Hapo uliposhika, shikilia. Hivyo vitu unavyonipa. Ukija ukiachilia hapo, hakika Nana utanikosa.
Okay, sana alafu. Mwenzo mimi sina hata kusuka, yaani hapo kwenye huwa nipokaa ni kama sina mume vya kunihudumia jamani.
Hilo swala dogo kwangu. Ni wewe tu kuniambia. Okay. Nafikiri basi tutaonana jioni, nataka niwahi kazini. Si ndio?
Unaondoka bwana kazini usiende.
Subiri kwanza. Wewe unahitaji pesa? Kafanye mambo ya lunch kwanza. Sawa? Then baadaye tutaonana. Utafurahi mwenyewe.
Poa.
Bye.
Okay. Jamani, furahi kabisa. Mambo. Na mimi mwenzako nimekumisi wewe. Sasa kwani kudanganya? Yaani mwenzako mimi nina hamu na wiki mbili hatujakutana jamani. Yaani zimejaa. Fanya bwana njoo nyumbani. Asa hivi baadaye tena kuna kitu unafanya. Njoo sasa hivi. Mimi nina hamu na wewe bwana. Basi kwa kipenzi changu. Unajua ndo nakupenda yeye. Au kiniacha nitalia sana. Poa. Fanya uje.
Feti mpenzi wangu.
Niambie kipenzi changu.
Unajua kama hivi nataka ninapotoka hapa naenda zangu kazini na nitawahi kurudi. Muda si mrefu nitakuwa nisharudi. Unajua pale nimelipia kama muda wa siku 3 hivi.
Sawa.
Wewe fanya mambo yako, ukishamaliza unaweza kwenda kupumzika, ni wewe tu. Bili bado inasoma.
Sawa, nakuelewa mpenzi wangu. Nakusikiliza.
Kuna lingine?
Hamna, sina lingine.
Ila kitu kimoja nakuhusia. Naomba ushikilie hapo hapo uliposhikilia.
Sawa, nitashikilia, siwezi kuiachia.
Yaani hizo password unazozitumia kwangu mimi. Yaani hapo hapo ukiachia tu utakuwa umenikosa.
Siwezi kuachia, nitashikilia mpaka mwisho.
Hakika?
Kweli. Ndio.
Unanikosha sana.
Kweli.
Kabisa.
Sawa, haina shida, nimekuelewa.
Umenifanya nione wewe ni mwanamke wa tofauti sana kwa.
Kwa nini?
Ndio. Kwa jinsi vile unavyocheza na mimi.
Sawa, nimekuelewa.
Okay, sasa nikuachie hela ya lunch, alafu then tutakutana baadaye. Wewe ukifika unaweza kwenda ukapumzika, ukatulia, baadaye tutaonana.
Sawa.
Sawa.
Poa, haina shida.
Okay. Bye baby.
Mwana mwenyewe anamhangaikia hata mpango naye hana.
Ana.
Kazi tu kuhangaika kila siku kiguna njia, usalimia watu usiitikie, mtu anasalimia unashinda kuitikia kweli.
Ah, hii hatari.
Shangazi! Shangazi!
Hey, nini tena?
Shangazi, naomba unisikize kwa makini. Hivi shangazi, Mbidu mimi kunifanyia hivi kweli? Yaani Mbidu wewe anajaribu saikolojia yangu kweli?
Amekufanyaje huyo Mbidu?
Hivi shangazi, hiki kitu mimi nakichukuliaje hiki kitu shangazi? Shangazi, unajua mapigo yangu ya moyo yanadundia wapi shangazi?
Nakuomba utulie, unieleze vizuri ili ni mimi nipate kukuelewa.
Shangazi, naomba unisikize kwa makini. Tena naomba unielewe vizuri. Shangazi, Mbidu anachonifanyia mimi anakosea sana, mimi nakwambia kweli.
Aya, huyo Mbidu amefanya.
Shangazi, Mbidu mimi ananikosea shangazi. Mbidu haiwezekani anifanyie mambo kama haya bwana shangazi, mimi
Tulia hapo hapo. Ehe, nieleze vizuri, yani tuliza kichwa chako nieleze vizuri.
yaani nisikize kwa makini shangazi, yaani sielewi nianzie, sielewi nianzie. Yaani mimi hapa nilipo kichwa changu kimevurugwa shangazi.
Tulia.
Shangazi, hichi kitu nijitahidi sana kuvumilia. Sikutaka hata kuja kukushirikisha kiukweli. Lakini kila nikiangalia siku zinazidi kusonga mbele. Shangazi, nimeshindwa kuvumilia.
Kuvumilia kitu gani? Mbona unanizungusha zungusha hivi? Lete pointi kamili.
Sawa. Takriban leo inakata wiki ya pili. Mbidu hayupo nyumbani.
Hey! Hey. Aya, yupo wapi?
Shangazi, mimi Mbidu alipo mimi sipajui kiukweli. Sipajui. Shangazi, unajua kabisa yule mimi ni mume wangu. Na bora hata angeniambia bwana mke wangu mimi natoka.
Leo hiyo mwanangu Nasuu leo akajua kumuita mume Mbidu. Asiofunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Hayo yote nimeyasikia uliokuwa unamfanyia mtoto wa watu. Ujue kazaliwa yule na mwanamke mwenzio kama wewe. Ana moyo wa nyama yule, hana hata moyo wa chuma. Kayavumilia, kachoka. Kama kapata chaka mama asiende kujistiri kisani. Na we mapenzi huyajui. Kukicha kali yako kwenye vijola, una muda wa kumpikia, una muda wa kumfulia, una muda wa kumpetipeti mume. Ina maana sisi yale yote tumemlipa kungwi hela. Haja ya kufunde mahaba ya ndani, jinsi ya kumtunza mume, jinsi ya kumlea, jinsi ya kumpetipeti. Lakini ilikuwa linaingilia huku, linatokea huku. Leo kisa muache akalelewe na wanawake wanaojua kutunza wanaume.
Shangazi, naomba unisikilize. Mimi naelewa vyote.
Tulia nikupe, tulia nikupe mtoto. Mimi ni nyamaza kimya na kuangalia tu. Hapa kwa shangazi yake atakuja. Na mimi nilikuacha kama sikuoni. Kumbe ni kwa naona, ni kwa ninayajua yote unayoyafanya. Ukienda kwenye vigodoro basi umealikwa shughuli, nenda rudi. Lakini wewe ukienda mazima. We baba wa watu akikwambia mimi hey! Yaani wewe mume ukampande kichwani. Wewe sasa ukajifanya wewe kichwa cha familia. Ujifanye wewe rais, mtoto wa mwanamke mwenzio ukamfanye waziri wa mambo ya ndani. Inahusu na bado. Ila yote ulioyafanya Mwenyezi Mungu alikuwa anakulipa. Haya tena yuko wapi? Makenzi tetesi michozi. Alo, ncheke mie mtoto wa watu.
Shangazi, najua kama nimekosea sehemu kubwa sana. Najua kuwa mimi nimemnyanyasa mume wangu, lakini sawa yote, hebu naomba tuweke pembeni, unielewe. Hebu nisaidie kwenye hili swala. Sio na hata nimekuja kwa shangazi yangu, najua kabisa nitakuja nitapata msaada, lakini wewe unakuja unaniongelea vibaya shangazi, unakosea unachokifanya, unaelewa?
Msaada hapa utaupata. Msaada hapa.
Unakosea.
Aha, msaada hapa unaupata. Niambie tena shangazi yangu. Mimi lazima nikwambie kwa sababu wewe wangu. Haya, niambie. Umechunguza chunguza hapa mtaani ukajua hata basi alipostiliwa?
Yaani shangazi, kwa tetesi ambazo nazisikia sikia tu mtaani, inasemekana kuwa na mwanamke, lakini nimejaribu kufuatilia, sijui hata wanaishi wapi. Yaani nimeshindwa kiufupi, nimeshindwa kumpata Mbidu.
Eti hujui. Hao hao hata wako mbali, ni hapa hapa mtaani. Hao hao unaocheka nao, unaokula nao, unaotema nao mate sehemu moja, hao hao ndio waliomchukua mumeo. Sasa fanya bidii, mtafute mumeo, umuombe msamaha. Wewe kama wewe, kama mke, hasira zako zote acha. Kaa na mumeo, muombe msamaha. Itakuwa chumbani, sebuleni, jikoni, wapi, ilo unajua wewe. Lakini mimi wewe ninakuamini kwa sababu hao uliokuwa unafanya ulikuwa zinatoka akilini mwako, na hiki mwanaume alichokifanya kimekuuma, na ndio maana kimekupelekea kuja hapa. Kwa hiyo mtafute mumeo, muyaongee, yaishe. Binadamu yule atajua ulipokosea wapi, atakusamehe, maisha yataendelea na ndoa itaendelea kama kawaida mwanangu.
Sawa shangazi, mimi nakuelewa unachoniambia, nitajitahidi.
Sio nitajitahidi, nenda kafanye. Wewe mtoto wa kike, umeelewa? Hakuna mkate mgumu kwenye chai. Kajitahidi umtafute mumeo, na ataporudi usije ukarudia upumbavu uliokuwa unaufanya. Ndoa almasi, ndoa ni dhahabu, kila mmoja anaitafuta. Umepata bahati ya kwanza, ukiipoteza hii huwezi ukaipata nyingine. Alokuwa nje anatamani aingie ndani hale maaba, lakini mwanangu uko ndani umestiriwa, unataka utoke nje. Pambana, pambania ndoa yako, uhakikishe mumeo anarudi ndani. Unanielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Wait, kama nakuelewa shangazi, afu ufanye yale yale. Yaani ukikosea tena hapa kwangu paone kama kituo cha polisi, na usinishirikishe. Wahenga wanasema mchuma janga ula na ndugu zake, lakini wewe ukikosea tena utakula peke yako, na hapa usikanyage.
Nakuelewa vizuri shangazi, na yaani nikimpata nikamwomba msamaha mambo yote shangazi, mimi nakuahidi. Mimi siwezi tena kurudia hii masuala ya vigodoro, sijui masuala ya sale ukata, naachana nayo. Yaani mimi na mume wangu basi shangazi.
Hayo unaongea toke moyoni.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Salama kwema.
Kwema. Ah, samahani dadangu,
Bila samahani.
nilikuwa naomba nitie mume wangu.
Mumeo?
Mume wangu anaitwa Mbidu.
Kuniambia mumeo unamaanisha nini? Unamaanisha kuwa mimi ni mke mwenzio ama mbona sikuelewi?
Hapana dadangu, mimi sijatamka kauli kama hiyo. Mimi hapa dadangu, sikia nikwambie, mimi sija kiugomvi kabisa. Nimekuja kiamani kabisa ndugu yangu. Nina shida ya mume wangu basi. Naomba nitie tafadhali. Mume wangu. No. Mume wangu.
Nasu, umefuata nini hapa?
Nimekufuata wewe.
Naomba niongee naye.
Sawa.
Leo wewe ndio unatafuta mimi.
Mume wangu, naomba nisikilize. Najua nimekukosea sana. Najua nimekuletea dharau sana, kiburi. Mimi nimejifunza. Dunia imenifunza mume wangu, naomba nisamehe. Siwezi kuishi bila wewe. Nimeamini wewe ni kila kitu katika maisha yangu. Mume wangu, naomba nisamehe.
Nasuu, kumbuka ulivyokuwa unaniambia mimi ni mtu mzima ninayejitambua, nisikufuatilie wewe. Mimi ni mwanaume shababi, jiko silijui, siwezi kujihudumia na nina akili timamu. Niache. Na ndio maana nikakuacha wewe uendelee na mambo yako. Kumbuka uliniambia nisikufuatilie, nikitaka kuwa na afya nzuri, nipate kufurahia, nisikufuatilie. Vipi wewe, mbona nifuatilie? Kazi zako ulizokuwa unazikimbizia za vijola zimeisha? Kazi za vigodoro zimeisha? Nenda.
No.
Niache.
Nisikize mama. Nisikize sana. Mimi hapa kweli niliongea hayo maneno. Ule ulikuwa utoto, mume wangu, ulikuwa ulimbukeni. Nisikize mbibi. Naomba nisamehe mume wangu, nisamehe.
Hey.
Mimi nimejirekebisha. Nitakujali, nitakuzingatia kwa kila kitu. Mimi maisha yangu yale ya nyuma mume wangu mimi nimeyakataa, siyataki. Naomba nisamehe baba yangu. Naomba nisamehe. Naomba rudi nyumbani tafadhali. Maisha magumu bila wewe. Kikweli nimekuzoea. Nakuahidi mume wangu Bidu, nakuahidi. Mimi hapa Nasuu, mimi nakuahidi. Mimi nimebadilika. Mimi sio Nasuu yule. Mimi nakwambia nitakukea, nitakuzingatia mume wangu kwa kila kitu. Mimi hapa mimi nitakufanyia wewe. Kikubwa tu Mungu naomba rudi nyumbani. Naomba rudishe moyo wako nyuma unisamehe, mimi ni mwanadamu.
Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Nami nimetumika kama mwalimu wa kukufundisha wewe namna gani ya kuishi na mumeo. Tulia na mumeo dadangu. Ukishindwa kumlea mumeo, watu tutakulelea.
Nakushukuru dadangu. Nakushukuru sana.
Sawa, kila la heri, maisha mema.